Soma.
Maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja.
Hebu rudia vizuri.
Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia
hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote.
kuna laana inayotoka na inaenda kwa uso wa nchi yote.
Maana kwa hiyo kila aibaye
Maana kwa hiyo laana kila anayeiba.
atatolewa kama ilivyo upande mmoja.
Kwa hivyo hapo kuna mwizi. Yule aibaye atatolewa
Atatolewa kama ilivyo upande mmoja.
kama ilivyo pande moja. Endelea.
Na kwa hiyo kila aapaye
Kwa hivyo kila aapaye, kuna wale wanaapa na kuna wale wanaiba. Yule anaapa ndiye mnyang'anyi. Tunajua katika dini ya Kiislamu, hata Waislamu wanaonisikiza watanishuhudia kwamba nasema kweli. Ukitaka kuingia katika dini hiyo lazima ukule kiapo, na kiapo ni kusema kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Hiyo ndio kiapo ambacho wanaapa. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni pando ambalo si Mungu alipanda. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema,
Ndio.
kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili.
Ndio.
Nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi
Ehe. Ndio. Hiyo laana itaingia kwa nyumba ya mwizi.
na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu.
Kwa hivyo kuna nyumba mbili hapa ambazo zitaingiwa na laana. Nyumba ya kwanza ambayo itaingiwa na laana ni nyumba ya mwizi. Nyumba ya pili ambayo itaingiwa na laana ni nyumba ya aapaye kwa uongo. Nyumba, najua hiyo ni maneno ya unabii. Nyumba inamaanisha kanisa. Kuna makanisa mawili ambayo yameongoza katika uongo duniani. Kuna nyumba ya mwizi. Unaposoma Timotheo wa kwanza 3:15, kuna shauri Paulo anampatia Timotheo. Hapo tunapata maana ya nyumba. Hebu soma pale Timotheo wa kwanza 3:15.
Lakini nikikawia,
Lakini nikikawia Timotheo,
upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
ndiyo upase kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba yake Mungu iliyo
nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
nguzo. Kwa hivyo kuna kanisa la Mungu aliye hai na ni nguzo na msingi wa kweli. Hapo kitu tulikuwa tunatoa pale ni hiyo neno nyumba. Tukapata maana yake ni inamaanisha kanisa. Na makanisa hiyo ni jumuiya. Ja, mtu atasema msikiti sio kanisa. Lakini kile kitu ambacho kinaangaliwa pale, je, wanajumuika? Wako na imani fulani? Basi kwa mujibu wa Biblia hiyo ni kanisa. Lakini hebu rudi katika Zekaria tuone kazi yao ni kufanya nini? Zekaria 5:9 hadi 11. Tusikie lengo la kanisa Katoliki na lengo la dini ya Kiislamu. Lengo yao ni moja tu.
Zekaria 5
9 hadi 11.
inasema, ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, wanawake wawili walitokea, nao upepo ulikuwa katika mabawa yao, na mabawa yao yalikuwa kama mabawa ya korongo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Yaani wanawake wawili ni Makanisa mawili. Ehe.
Wakainua ile efa kati ya dunia na mbingu.
Kuna efa ambayo inainuliwa kati ya dunia na mbingu. Ukienda mstari wa 7, hiyo efa ni mwanamke, na tunajua katika Catechism ya maswali na majibu wanasema kwamba Maria katika ukurasa 167 katika ombi sala ya Maria wanasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Hata ukisoma katika Kurani pia inasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini hizo dini mbili zinapingana na Biblia, kwa sababu Biblia inasema katika Luka 1:42 inasema umebarikiwa katika wanawake wote. Kwa hivyo kuna mwanamke ambaye wanamuinua, hizo dini mbili, kuna mwanamke wanamuinua kuliko mkombozi wa dunia. Na sasa katika mstari wa 7 ama 8 inaitwa uovu. Hebu soma mstari wa 11 tuone wanaenda, lengo lao ni kupeleka watu wapi?
Inasema,
Zekaria 5:11.
akaniambia,
Malaika akamwambia Zekaria,
wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari.
nasikia, yaani lengo lao ni moja. Ingawa dini zinaonekana kuwa tofauti, lakini bado wanaenda katika nyumba moja. Ndio maana Pope ama kama vile anavyoitwa Baba Mtakatifu, anapoingia katika msikiti avui viatu, kwa sababu anaingia kwake. Yeye ndiye alianzisha dini ya Kiislamu. Lengo la dini ya Kiislamu ni kupeleka watu katika ibada ya Baba Mtakatifu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia ametajwa kama nabii aapae kwa uongo. Wanaenda katika nchi ya Shinari. Katika nchi ya Shinari ukisoma vizuri katika hizi Babeli tatu sisi huzungumzia. Ukisoma Ufunuo kitabu cha Mwanzo, samahani, Mwanzo 11:1 inazungumzia Babeli ya kwanza. Hebu soma Mwanzo 10:8.
Mwanzo 18 inasema hivi:
Naam.
Kushi akamzaa Nimrodi,
Kushi akamzaa Nimrodi.
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Naam.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Nimrodi alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele ya Bwana.
Kwa hiyo watu hunena
Kwa hiyo watu hunena.
kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Naam. Na
Mwanzo wa ufalme wako ulikuwa Babeli na Ereki.
mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni Babeli. Hebu tuangalie Babeli ilitengenezwa katika nchi gani? Hapo Mwanzo 11 mstari ni wa kwanza.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Kabla kuwe na lugha nyingi, Kikuyu, Kijaluo, Kimbere, hizo lugha ambazo ziko duniani, kulikuwa na lugha moja. Soma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Watu waliposafiri upande wa mashariki, east,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
waliona nchi tambarare inaitwa a plain land katika nchi ya Shinari.
wakakaa huko.
Ndiyo
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
wakaambiana, mstari wa 3.
Ndio hiyo mstari wa 3.
Aya, soma.
Palikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ehe. Ndiyo.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
Point ilikuwa hapo. Haya, na tujijengee mji. Kuna mji ambao unajengwa, mji wa kiroho katika kizazi cha mwisho. Hiyo ni Babeli ya kwanza. Hebu enda mstari wa 7 na wa 8 tupate jinsi Mungu
Mstari wa 7 inasema, haya na tushuke huko
Mungu akatuma malaika wawili akasema, haya na tushuke huko.
tuwachafurie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Babeli ya kwanza ikachafuliwa lugha, watu wasipate kusikilizana.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji.
Wakaacha kuujenga ule mji. Hiyo ni Babeli ya kwanza. Endelea kusoma tupate jina lake, jina la mji.
Mstari wa 9, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli.
Ndiyo. Yaani Babeli ya kwanza ni mchafuko wa lugha. Babeli ya mwisho ni mchafuko wa kiroho. Yaani watu wanafundishwa mambo ambayo yako katika Biblia. Hiyo ndio Babeli ya mwisho na ni Babeli ya tatu. Babeli ya pili ni ya Nebukadreza. Ukisoma Danieli 1:1 inasema katika mwaka wa tatu ya mfalme Yehoyakimu, Nebukadreza mfalme wa Babeli akakuja katika Israeli, Yuda, akateka watu wa Mungu na kuwapeleka katika Babeli, katika nchi ya Shinari. Danieli 1:1. Hiyo ni Babeli ya pili. Babeli ya kwanza inajengwa na inajengwa na watu. Babeli ya mwisho inajengwa na dini za uongo. Na hizi dini zikiangaliwa kwa wazi sana zinalenga tu siku mbili za ibada ambazo ni bandia. Umefika Danieli 1:1?
Na katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza
Ayasoma. Ndiyo. Nebukadreza, soma ukishikanisha,
mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu
akauhusuru.
akauhusuru.
Inamaanisha alienda akateka huo mji. Endelea.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
Mungu akaruhusu Yehoyakimu kwa sababu alimuasi Mungu wa mbinguni. Mungu alimruhusu Yehoyakimu kuingia mikononi mwa Nebukadreza. Endelea.
katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Ndiyo. Basi tunaona Babeli ya pili pia iko katika nchi ya Shina. Kwa hivyo Babeli ya tatu pia lazima ikuwe katika nchi ya Shinari, lakini Babeli ya tatu ni ya kiroho. Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, kaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena na Yohana akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Yaani hakuna rais duniani ambaye apokei mkopo. Marais wote wameonekana kuwa na hatia kwa sababu anapokea mkopo kutoka kwa huyo mwanamke. Na watu wa kawaida duniani pia wamezini naye. Soma mstari wa 5.
Inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Na katika kipaji cha uso wa huyu mwanamke alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Basi hiyo ndio Babeli ya tatu. Babeli ya kwanza ilianzishwa na Nimrodi. Kilichochafuliwa pale ni lugha. Babeli ya pili ni ya Nebukadreza. Babeli ya tatu ni mchafuko wa kiroho, na hapo Dini zote ambazo zimeingia katika uasi zimepangana pale. Ni kama yani dini za Sunday zote ziko pale. Buddha, China, wa China au wote wako pale. Lakini tunalozungumzia ni hizi pando mbili. Hebu tuangalie tukimalizia malizia, hebu tuangalie vile Isaya pia aliyaona hizi pando mbili za bandia. Isaya 9:14
Isaya 9:14
hadi 16. Naam.
inasema hivi,
Yaani ibada ya Friday na ibada ya Sunday ni marufuku kulingana na Biblia. Ayasoma.
inasema
Ndiyo.
samani Isaya ngapi?
9:14.
Inasema, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia,
Naam. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia. Unajua Israeli ni watu wa Mungu, na wale wanaojidai kuwa watu wa Mungu kwa mujibu wa Biblia wanaitwa Israeli. Hiyo ukisoma Galatia 6:16 kuna Israeli ya Mungu. Kwa hivyo Bwana, yaani ni Mungu mwenyewe ndiye atakata. Yesu pale anasema kila pando ambalo Mungu hakupanda litang'olewa. Na hapa amezungumzia kupitia nabii wake Isaya kwamba atakata katika Israeli kichwa na mkia. Endelea kusoma.
kuti na nyasi katika siku moja.
Kuti na nyasi zitang'olewa katika siku moja. Ehe.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
Yule mzee ambaye anaheshimiwa ndiye kichwa,
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
na kuna nabii ambaye anafundisha uongo, huyo anaitwa mkia. Kwa hivyo kuna ibada mbili zinazokuwa na watu wengi zaidi duniani, lakini ni bandia. Ibada ya Jumapili ikiongoza ni mabilioni ya watu, alafu ibada ya Ijumaa pia iko na watu takriban bilioni 2 kuendelea. Hizo ibada mbili Mungu hazijui, kwa sababu si ibada ambayo yeye alianzisha. Kwa hivyo zitang'olewa. Soma mstari wa 16.
Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao,
Yaani ibada ya Kikatoliki ama ibada ya Sunday na ibada ya Sunday iliyoanzishwa na binadamu Constantine pamoja na viongozi wa dini ya Kikatoliki, na ibada ya Ijumaa ambayo pia ilianzishwa na Muhammad SAW. Hizo ibada mbili zinaongoza watu, kwa maana waongozao watu hao ndio wawakoseshao. Yaani viongozi ndio wanafanya watu wakose katika masuala ya imani. Lakini usidhanie kwamba ukiongozwa ati sasa wewe utakuwa salama. Hebu soma.
na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Hata wale ambao wanaongozwa na watu hao mwishowe watakuwa, yani wataangamia. Kwa hivyo inafaa tufanye nini? Inafaa turudi katika ibada ya Mungu wa kweli kabla maangamizo yafike. Hebu tusome katika Yeremia 50 mstari wa 6.
Kimbieni kutoka Babeli.
Watu wa Mungu wamepotezwa, wengi wao pasipo kutambua.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu
Kuwa kondoo waliopotea,
Ndiyo, Mungu anawaita kama watu wake kwa sababu ni yeye aliwaumba. Watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza,
Ni wachungaji wamefanya hiyo kazi ya kupoteza watu. Ehe.
wamewapotosha milimani,
Wamewapotesha katika makanisa.
wamekwenda kutoka mlima hata kilima,
Mtu anatoka AIC anaingia Anglican, anatoka hapa anaingia Katoliki, yani anarukaruka kutoka kanisa moja hadi lingine, lakini hapati pumziko. Endelea.
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Shida ni moja, ni kusahau mahali pao pa kufanya nini?
Pa kupumzika.
Kupumzika. Ni amri ya nne ambayo imesahauliwa. Hapo ndio shida iliyopo. Hapo ndio shida iliyopo. Hebu tusome katika Zakaria. Zakaria 6 mstari wa 13. Tuangalie ile pando ambayo Mungu alipanda. Pando la Sabato, ibada ambayo inatambulika mbinguni. Hiyo ndio ibada ambayo itasimama milele na milele.
Inasema,
Zakaria 6:13.
naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu. Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi.
Hebu anza kuanzia 8.
Ndipo akaniita akaniambia akisema, tazama, wale waendao mpaka nchi ya kaskazini wameituliza roho yangu.
Aha.